Oye! Vijana ng'ara! Viva Njombe, viva! Viva! Jina langu naitwa Hassan Omari Bomboko, ni mjumbe mkutano mkuu wa CCM Taifa, lakini nimeambatana na msafara wa mbio za mapikipiki kitaifa. Hapa tupo na wenyeji wetu ambao pia tulikuwa nao katika mbio hizi za kitaifa, ambao wao ni wawakilishi kutoka katika mkoa wa Njombe. Naomba wawakilishi katika mkoa wa Njombe, sogeni hapo pamoja. Vijana wenzangu, tumekuja hapa kuzungumza na nyinyi wananchi, kuwaambia na kuwaletea ujumbe ambao tumetoka nao maeneo ya mbali. Tumepita mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, tumepita Mbeya, ndio tumefika hapa Njombe. Tumekuja kuzungumza na nyinyi. Kimsingi ujumbe tuliowaletea unahusu miaka 50 ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wananchi, sisi kama Watanzania tunayo sababu ya kujisifia na kujivunia muungano huu uliodumu kwa miaka 50. Kimsingi yapo mambo mengi ambayo kama Watanzania tunapaswa kujivunia kama fahari. Kwanza amani, pili umoja, na tatu ni mshikamano ambao tulikuwa nao. Hapa sasa hivi nikiangalia kuna makabila tofauti tofauti katika kila sehemu. Wapo Watanzania wote tunatambuana kwamba sisi ni Watanzania, hatutambuani kwamba huyu ni Mzanzibari, yule ni Mbara. Sasa tunachotaka kuambia vijana wenzangu, sisi tunakuja kuongea na nyinyi. Kimsingi kati yetu sisi hakuna ambaye miaka 50 iliyopita aliiona serikali ya Tanganyika au aliiona nchi ya Tanganyika. Wengi wetu tumeisikia kwa kuhadithiwa. Niwatahadharishe vijana wenzangu, kuna athari kubwa sana ya kucheza ngoma ambayo hatuijui imetokea wapi na inaelekea wapi. Mwanzoni mwa mchakato huu unaanza, vyama vingi vya siasa vilikuwa vinatoa sababu zao ambazo kwa wakati huo zilikuwa ni sababu za msingi. Wengine walikuwa wanasema mamlaka ya rais yapunguzwe, wengine walikuwa wanasema tunahitaji kuona serikali za kimajimbo, wengine walikuwa wanasema wanahitaji serikali ya umoja wa Zanzibari. Lakini vyote hivyo vimeweza kupatikana na mengine ambayo yalikuwa yanaweza kutatuliwa. Kwa hiyo kimsingi hii hoja ambayo sasa hivi tukiangalia watu wanadai wanataka serikali tatu, tuangalie chimbuko lake ni lipi. Wakati wa Mwalimu kuna watu ambao waliuasisi hii hoja ambayo sasa hivi iko mezani kwetu, ambayo tunaambiwa na tunapandikiziwa sisi vijana wa Tanzania kwamba tuunge mkono serikali tatu na muundo wa muungano huu ambao wenzetu wanataka kutuletea sasa hivi. Niwatahadharishe tu kwamba kuna hatari kubwa sana ya kuelekea katika aina ya muundo na mfumo wa serikali hii. Kwanza tuangalie mfano kama ambapo Mheshimiwa Rais katika hotuba yake wakati anafungua Bunge la Katiba alipoweza kutuambia zipo jamhuri ambazo zilikuwa na nguvu, lakini leo hii zimesambaratika na kila mtu yuko katika kipande chake. Sasa tujiulize sisi kama Watanganyika, sisi kama Wazanzibari, je, tunaweza kumudu presha hiyo ambayo itakuja baada ya sisi kujigawa kwamba yule Mzanzibari, huyu Mtanganyika? Tujiulize, Tanzania tuna makabila zaidi ya mangapi? Almost tuna makabila zaidi ya 124. Sasa athari yake hapa tukianza kutambuana kwa makabila yetu au kwa kanda zetu ni kubwa sana. Wananchi wenzangu wa mkoa wa Njombe, naomba mchukue mfano ambao upo katika nchi ya Rwanda. Sasa hivi juzi viongozi wetu kutoka nchi ya Tanzania walikwenda kuadhimisha mauaji ya kimbari. Mauaji yale yalikuwa ni mauaji ambayo yalihusisha makabila mawili makubwa ambayo yanapatikana katika nchi ya Rwanda. Leo hii hautoweza kuondoa vidonda na makovu ambayo yako Rwanda. Muungano huu tuna mengi ya kujisifia, tuna mengi ya kujivunia. Leo hii watu wamekaa kutoka katika sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, wanafanya biashara zao bila kubughudhiwa. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo sisi kama vijana taifa tumekuja na ujumbe mmoja kwamba tunahitaji serikali mbili. Tunahitaji serikali mbili kwa sababu kuu mbili. Kwanza, hatuhitaji kubaguana kwa sababu tulishakuwa katika jamii moja. Wapo Watanzania bara waliokwenda kuoa Zanzibar na wapo Wazanzibari ambao wapo Tanganyika wamekuja kuoa. Kwa hiyo tayari tumeshaingiliana. Tukisema kwamba tuelekee katika serikali tatu, hapo tutakuwa tunajigawa na tunabaguana. Tusitambuane kwa matabaka. Sisi wote ni Watanzania, tuna kila sababu ya kujivunia. Niwaambie ndugu zangu kwamba hapa nilipo Mengi ya kujivunia. Kwanza nimekuja na ujumbe ambao ujumbe huu unawahusu Watanzania wa hali ya chini. Ukiangalia bendera ya CCM utakuta alama mbili. Kwanza kuna alama ya jembe. Jembe kama tunavyofahamu, wakazi wengi wa eneo la Njombe tunategemea jembe. Wengi ni wakulima na kipato chetu kinatokana na jembe. Sasa leo hii kuna watu wanataka wachafue amani. Je, vita ikipigwa hapa, nani atakayebaki na nani atakayepata nafasi ya kuendelea na kilimo? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono, kwa sababu ni chama pekee ambacho kinawasemea walalahoi na watu waliopoteza matumaini katika nchi hii. Hao wengine wapo katika maslahi yao. Wapo katika maslahi yao kwa sababu sasa hivi wanatupeleka katika zama ambazo sisi wengine hatukuwahi kuzishuhudia. Leo hii wao wana passport mbili, moja ya Tanzania na nyingine ni diplomat passport ambayo inamwezesha kuishi nchi yoyote endapo patatokea machafuko. Kwa hiyo tunawahusia, sisi ni maskini, ndio maana tunawakilishwa na jembe, lakini ipo Nyundo ambayo ni wafanyakazi. Wafanyakazi kimsingi leo mna uhuru wa kufanya kazi kwa uhuru, kwa sababu nchi yetu ina amani. Tukiichezea hii amani, ina maana tayari tutaondokana na shughuli zetu za kila siku, familia zitagawanyika. Wakina mama tuwaonee huruma, na sisi wazee tuwaonee huruma watoto, kwa sababu wao ndio wanaotaabika katika vita. Ikianza vita hapa hakuna atakayebaki. Wakina baba mtakimbia familia zenu. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele kuiunga serikali mbili, kwa sababu ni serikali ambayo inajali wananchi na walalahoi. Namalizia kwa kusema kwamba ukombozi wa fikra kwa nguvu ya hoja ndio mapinduzi ya kweli kwa kila kijana Mtanzania na kila Mtanzania. Nasema hivi kwa sababu ya msingi. Kwanza, nina taaluma ya sheria, pia najua aina ya utungaji wa katiba ambao sasa hivi unaendelea. Kinachofanyika sasa hivi ni mgawanyo wa madaraka, lakini hatuwasemei wa Tanzania. Sehemu kubwa kuanzia ibara ya kwanza mpaka ibara ya 6 ya rasimu ya katiba ya pili ambayo imeletwa na Jaji Warioba Sinde inazungumzia muundo na mfumo wa serikali, kitu ambacho kimewasahau kundi kubwa, kimewasahau wakulima, kimewasahau wafanyabiashara wadogo wadogo machinga, kimewasahau wavuvi, kimewasahau wafugaji, kimesahau sehemu ya ardhi ambayo sisi kama Watanzania tunaitegemea. Kwa hiyo wananchi wa jimbo hili, wananchi wa eneo hili, mna kila sababu ya kujivunia chama chenu cha Mapinduzi, kwa sababu bado kiko na nyinyi, bado hakijachoka kuwasemea na bado hakijachoka kusemea kero za muungano. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda katika serikali tatu, kwa sababu serikali mbili kero zake zimeweza kutatuliwa. Wakati tunaungana tulipata kero 11, baadaye muungano uliposhika kasi tulikuwa na kero zingine 22, jumla tukawa na kero 33. Baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kuona kwamba tulipofika panahitaji kutafutiwa ufumbuzi, leo hii tumebakia na kero 6 katika kero 33. Hili ni jambo la kujivunia. CCM oye! Hivyo wananchi wa Njombe, naomba msiniangushe.
Viva!
Ikifika hatua kwamba tunaelekea katika serikali za mitaa, tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, muangalie watu wanaofanya vurugu na kupoteza kodi zetu, ambao kimsingi tuliwachagua kwenda kutusemea bungeni, wameacha kutusemea matatizo yetu, wanahangaika na shida zao, wanakwenda kushabikia vitu ambavyo vinatuondoa katika utamaduni wetu kama Watanzania, ikiwa ni pamoja na upendo na mshikamano. Tusifanye makosa, tusiwarudishe watu hao. Lakini pia tunakwenda katika chaguzi ya 2015. Ukifika pale kwenda kwenye serikali ya mtaa, weka tiki, mchague mtu wa CCM kwa sababu anakusemea wewe na familia yako. Ukienda kwenye serikali upande wa ngazi ya kata, mchague diwani inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Tuhakikishe tunawarudisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio wanaokusemea wananchi wa Tanzania. Nimalize kwa kusema kwamba nimetumwa na watu wa Morogoro na kanda zingine niwafikishie ujumbe huu wananchi wa Njombe kwamba mna kila sababu, endapo watu wachache wataharibu amani ya nchi hii, muilinde kwa kadri mtakavyoweza. Endapo ule mchakato utarudi kwenu wananchi, msipitishe kitu kinachoitwa serikali tatu. Msimamo ni serikali ngapi? Nashukuru sana.
CCM!